Okay, karibu katika tutorial za Photoshop. Naongea hapa ni Richstar na leo na tutorial moja amazing fupi na ni simple sana, na nitakufundisha ni jinsi gani ya kutumia optical flare au lens flare katika picha zako ili uzipe zaidi muonekano mzuri. Kwa bila kupoteza muda nitaenda kwenye Adobe Photoshop. Hii ndio inaweza ikawa picha yangu, lakini kabla sijaitumia picha hii, kwanza nitafungua new documents, nitaweka settings kama zilivyo, nitaweka okay, and let's say nitasema ngoja nitengeneze background kabisa ya vizuri. Baada ya hapo nitaandika tu neno langu, mfano nitaandika Richstar, nitatiki, nitabadilisha rangi, labda nitaweka white ya hivi, labda hii T niweke iwe ndogo, iko hivi. Kwa hiyo nishatengeneza neno langu ili nitalibadilisha badilisha mara moja lionekane vizuri zaidi. Nitaenda kwenye style, nitaweka hii, nitaweka okay. Hizi style nishawahi kuziwekaga, kama hauna basi hakikisha unatafuta ile tutorial ambayo nilisema jinsi ya kutengeneza gold style. Utaitafuta tutorial, uta download hizi setting nilizoziweka hapa. Kwa hiyo iko hivyo, iko silver fulani hivi ina shine. Kwa hiyo baada ya kuweka hivi ina shine kama hivi, nitaenda place linked. Nikishaenda place linked nitatafuta lens flare ambazo nimezidownload. Unaweza ukaingia mtandaoni uka search lens flare au uka search optical flare, ni vyovyote vile. Kwa mfano naweza nikatumia kwanza hii, umeona kitu kama hiki naweza nikachukua nikakiweka labda hapa kwenye labda ala, umeona kitu kikaa kama hivyo. Baada ya hapo nitaenda kwenye normal, nitaweka screen, umeona nitaweka screen kama hivyo. Na uwezo pia kucontrol rangi, ina maana nitaenda kwenye image adjustment, nitaenda hue and saturation. Kwa nikienda kwenye hue and saturation naweza nikajaribu kumechi rangi ya kama yale maneno. Kwa unaweza ukaona hapo una uwezo wa kucontrol huo mwanga ambao unaweza kwa kitaalamu tunaita optical lens, optical flare kama hivyo unavyoona. Lakini kama ukiwa hujapenda kitu kama hicho, unaweza ukabadilisha ukaweka nyingine. Mfano naweza nikatumia hii hapa kama hii, naweza nikasema nimetaka ikae kwenye labda kwenye hapa kuonyesha kwamba hiki kitu kinang'aa kama hivyo. Kwa nitaenda kwenye screen, nitaweka screen kwenye blending mode, itakuwa screen kama hivyo. Ukiona huku ina vitu kama hivi, simple tu, unaenda kwenye hiyo mask yako, unaenda kwenye brush, una wash out hiyo ina feathering kama hivi. Alafu unaenda kwenye image adjustment, unaenda hue and saturation, hue and saturation, unaenda una desaturate hii, una desaturate kabisa, kwa hiyo inakuwa na rangi ambayo ni white kama unavyotaka. Lakini pia unaweza ukaapply katika picha yako. Mfano mtu huyu amevaa miwani, ukataka miwani ionekane kama ina shine, kwa unachotakiwa kufanya unaenda kwenye hiyo optical flare yako. Kwa hiyo unabidi uhakikishe una optical flare nyingi za kutosha ili uweze kucheza nazo kadri unavyotaka. Umeona, unaweza ukaweka hata hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi hapo inavyo shine, inaonekana kama hii miwani ina reflect light, lakini kumbe si kitu cha ukweli. Kwa hiyo kama umefurahishwa au umependezwa na tutorial hii, kumbuka kubonyeza button ya subscribe hapo chini au kushare. Pia kama una swali, maoni, mapendekezo, usisahau kuniwekea hapo chini ya comment.